Kabla sijawa dereva bajaji nilikuwa nimeajiriwa.
Okay.
Sasa unajua kampuni za watu kuna kupanda na kushuka.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo walipunguza wafanyakazi wengi sana.
Na kushuka inakuwaga spidi. Mm.
Na unajua nchi yetu kupata tena kazi sio kazi rahisi.
Mm. Kazi kabisa.
Lakini nikawaza, nilikaa kwanza nikafikiria nini naweza nikakifanya.
Mm.
Nikawaza, nikaona mbona kama kwenye bajaji, kwa sababu kwanza niwaza bajaji ni kazi ya kiume, sio kazi ya mwanamke kwa sisi, kwa mtazamo.
Mm. Ndio. Kwa mtazamo. Sawa.
Kwa hiyo nikahisi nikifanya bajaji naweza nikapata support kubwa kuliko nikifanya kazi za wadada.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo na mimi nikaenda moja kwa moja, nilikuwa nina viakiba vyangu.
Mm.
Nikaenda kujiunga kwenye vijiwe. Kujiunga kwenye hivi vijiwe vya bajaji bodaboda ni unalipia ili uwe mwanachama.
Sawa, manka hapo hapo. Kwa nini haikuwa bodaboda ikawa bajaji? Kwa nini haikuwa hivyo?
Baiskeli.
Mm. Yaani uliona pengine kwako usalama zaidi ni bajaji kuliko bodaboda, au uliona nakubaliana na wazo la kwamba kufanya kitu tofauti pengine kingekuwa kina mwitikio tofauti. Lakini kwa nini uliwaza bajaji?
Mimi bwana, mimi bodaboda siwaamini.
Mm.
Watanisamee.
Ndio.
Maana wote ni wafanyakazi wenzangu.
Ndio.
Mimi bodaboda kwa usalama, kiukweli mimi kwenye usalama naonaga bajaji hata itokea ajali mpaka umefikia na wewe kuumia ni ajali kubwa.
Mm. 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 Ni pakubwa, sawa.
Kwa hiyo unaweza ikaumia chombo, lakini bodaboda mwili bodi.
Mm. Mm.
Alafu nikahisi bajaji ni kama gari.
Mm. Mm.
Kwa sababu pia mimi naendesha gari kabla sijajua kuendesha bajaji.
Mm. Mm.
Na hata nilivyojifunza nikajua kumbe kuna utofauti wa gari na bajaji.
Okay.
Ehe, japo zinafanana tu kwamba una muundo ya ni hivyo.
Kwa muundo. Okay. Sasa tuanzie story ulipoenda kwenye kijiwe cha watu wa bajaji.
Kwanza ndo umeenda mwenyewe chwa chwa chwa, ulipiga makeup hivi lip shine hivi kidogo.
Mm.
Mimi sio mtu wa makeup sana, mara chache. Pale kuna mtu ambaye alikuwa bodaboda, yeye kazi yake ananipeleka ofisini kila siku nikienda.
Mm.
Nikamtafuta.
Mm.
Nikamfuata yeye.
Mm.
Nikamwambia mimi nataka nijifunze bajaji.
Mm.
Akaniambia, ujifunze, yani unajua alinishangaa, nikamwambia mimi niko serious.
Mm. Mm.
Akanikutanisha na madereva bajaji, na dereva bajaji mmoja awe ananifundisha.
Mm.
Yule kaka alinifundisha siku mbili. Siku ya kwa, yani lisali moja 10,000 namlipa.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo tukafanya tulitumia sijui masaa mawili, sikumbuki sana.
Siku ya kwanza.
Na siku ya pili akanifundisha.
Mm.
Baada ya hapo nikamwambia nataka nijiunge kijiweni. Akaniambia nitakukutanisha na mwenyekiti.
Mm.
Kwa mimi nikaenda mwenyekiti. Mwenyekiti kidogo alikuwa ni mtu mzima, mtu mzima.
Mm.
Akaniambia kweli binti yangu wewe unajua bajaji? Nikamwambia mimi ndio najifunza.
Mm.
Akanipa utaratibu wa kujiunga na gharama za kulipia ili niwe mwanachama.
Mm.
Kwa mimi nikajiunga nikawa mwanachama kijiwe cha Goba.
Mm.
Ndio kijiwe changu cha kwanza, nikawa mwanachama wa pale Goba.
Okay.
Kwa nilivyokuwa mwanachama sina bajaji na nikalipia kwa sababu nilikuwa na hela, nikasema hapa akiba itaisha. Si unajua tena huna kazi.
Mm.
Kwa nikalipa vile wanavyotakiwa kulipa sijui nini, nikalipa vyote. Kwa nikaa naenda kijiweni natulia kama nini?
Kama madereva wengine wa
Madai waka.
Madeiwaka.
baiwaka eh.
Mm.
Kwa hiyo mtu akitoka na bajaji na abiria tunatoka wote.
Mm. Mm.
Akiwa anarudi ananifundisha, nini wajibu wake kunifundisha.
Mm.
Alafu yule mwenyekiti alikuwa mkali kwa hakikisha.
Mkali.
Kwa hiyo nikajifunza bajaji zote. Yaani bahati niliyopata mimi ni kwamba nilijifunza bajaji yani mpya ya saizi ya kawaida, chakavu sana, bajaji za kupiga kiki, yani zote nikawa nagusa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila bajaji nagusa pale kijiweni.
Manga tafadhali. Bajaji zina utofauti kwa sababu zingine wanashega hapa, wengine wananyanyua mguu, zina utofauti au bajaji ni bajaji?
Nyingine chwa
TVS zote zinafanana. Sema utofauti ni kwamba unakuta nyingine labda starter ile imeshaharibika, hajatengeneza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anapiga kiki.
lazima apige kiki.
Kwa hiyo bajaji unaweza kuwasha sehemu mbili kwa hizi TVS.
Okay. Okay.
Ehe, kwa hiyo kuna hizi zingine zinapishana kidogo, sijui pia gio zinapishana kidogo, sio sana.
Mm.
Yaani kama gari kuna staff gear na kuna gia za kawaida, ehe, hivyo.
Kuna kupush hivi eh.
Okay. Baada ya pale kachukua muda gani wewe kuanza kuwa na bajaji yako sasa kuingia barabarani?
Kwanza hadi kujua bajaji nilichukua mwezi, kwa sababu kuendesha sio shida.
Mm.
Shida ya bajaji balance.
Du?
Hususan kwenye barabara zenye barabara za
Rafu.
Rough progression eh.
rough road.
Mm.
Rough road ukikaa vibaya wewe mwenyewe tu uko mwenyewe unadondoka. Inapinduka.
Sema kweli.
Kama mshai kuona, mnaweza kukuta mtu kashikunja kona imedondoka.
Alafu imedondoka eh.
Kwa bajaji balance mimi nilitumia kama mwezi hivi. Nahisi mwezi. Lakini baada ya pale Mtu kuniamini kunipa bajaji yake, sasa mimi ndio mfanyakazi wake.
Shughuli ndio ilianzia hapo.
Sio kazi ndogo.
Kabisa.
Nilisota kama miezi mitatu minne sina bajaji.
Uko kijiweni hapo.
Na ninaenda kijiweni kila siku, yani na attend kazini kama kawaida. Wenzangu waniunganishia, lakini kama vile wenzangu nao walikuwa yani kama yani wananichukulia
Wanakuwa isolate yani, wanaweka pembeni yani kwamba
Ya, lakini baadaye nikaja,
Kwanza alikuwa anaona kama unajifanyisha hivi.
yani baadaye ndo nikaja kugundua, yani tayari na bajaji nini, baadaye ndo story nini, washikaji wanasema unajua sisi tulikuwa tunajua wewe ni usalama,
Ndio.
Ha?
kwa umekuja kutuchunguza.
Haiwezekani.
Yani hiyo mpaka kuna maaskari pia. Sasa hivi ni washikaji zangu wananiambia, unajua mwanzo kipindi unaanza tukikuangalia hivi tukajua usalama, tulikuwa tuko makini na wewe, yani tunakuchunguza lakini huingii kwenye 18.